Pamoja na viongozi wote wa serikali katika mkoa huu wa Katavi tutaendelea kushirikiana na viongozi wa dini na waumini wote ili kuhakikisha mkoa wetu unapiga hatua kubwa ya maendeleo. Ofisi zetu ziko wazi na muda wowote mnakaribishwa kuja kuonana nasi kwa ajili ya kubadilishana mawazo katika mambo mbalimbali yenye manufaa na maendeleo ya mkoa wetu. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, viongozi na waumini, tuiombee serikali yetu na rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuiongoza nchi yetu. Tuwaombee pia viongozi wetu akiwemo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Bunge na viongozi wengine wote katika nchi yetu. Aidha, tuendelee kuunga mkono jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuendeleza mkoa wetu. Vilevile ninawasihi wananchi wote kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwa ajili ya bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, wakati naelekea mwisho, naomba nikiri kupokea risala ambayo mmeiandika kwa mkuu wetu wa mkoa wa Katavi. Nikiri pia kupokea salamu za Mheshimiwa Rais. Naomba niwaahidi risala pamoja na salamu ambazo mmezitoa kwa Mheshimiwa Rais nitafikisha kwa mkuu wetu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko. Na sisi pia tunawaombea kila la heri katika uchaguzi ambao mtakuwa nao. Mwenyezi Mungu awatangulie, awajalie, na hata baada ya uchaguzi muweze kuijenga BAKWATA katika mkoa wa Katavi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie kila la heri pia wageni mliotoka nje ya mkoa wa Katavi. Mtakaporudi basi Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu, na wale wote mtakaotoka hapa mjini kurudi maeneo yenu, tunawatakia pia kila la heri. Baada ya kusema hayo.
Shekhe wa Mkoa wa Katavi na mwenyekiti wa Baraza la Mashehe Mkoa, Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe ridhaa ya kuwasilisha kwako salamu za Baraza la Eid el-Fitri kwa mwaka huu. Utangulizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema anastahili Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kumaliza vyema mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya utulivu na amani katika mkoa wetu wa Katavi. Rehma na amani zimfikie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake pamoja na wale wote waliofuata njia ya uongofu mpaka siku ya Kiyama. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya BAKWATA mkoa wa Katavi inatoa shukurani za dhati kwako, kwanza kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika baraza hili la Eid el-Fitri kwa mwaka huu 2026 sawa na mwaka 1446 Hijria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa uongozi wake uliotukuka katika kusimamia maadili na kuimarisha uhusiano miongoni mwa jamii ya Kiislamu katika taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuliongoza vyema taifa letu na kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kudumisha amani, mshikamano wa kitaifa na kuleta maendeleo kupitia miradi yake ya kimkakati hasa katika mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa DC wa Mpanda hii Jamila Yusuf Kimaro, mkuu wa wilaya ya Mpanda, kwa kuwa karibu nasi katika maandalizi haya ya Baraza la Eid el-Fitri mwaka 2026.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Katavi mpaka sasa unazo wilaya tatu ambazo ni Mpanda, Mlele na Tanganyika. Mkoa unazo halmashauri tano ambazo ni Mpanda, Mlele, Tanganyika, Mpimbwe pamoja na Simbo. Una jumla ya kata KIBAKWATA 48 ambazo miongoni mwazo kata 19 ziko wilaya ya Mpanda, kata 16 ziko Tanganyika na kata 13 ziko wilaya ya Mlele. Lakini mkoa una jumla ya vijiji 172, mitaa 43 pamoja na vitongoji 927. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Katavi linamiliki jumla ya misikiti 133 kwa takwimu za 2026. Idadi hii ni kutokana na ongezeko la misikiti 26 kutoka 107 kutoka mwaka 2023 hadi kufikia 133 kwa mwaka 2026. Mafanikio haya yanafuatia juhudi mbalimbali za waumini wa dini tukufu ya Kiislamu pamoja na wahisani waliojitolea katika ujenzi wa misikiti hii. Aidha, mkoa wetu wa Katavi una misikiti 15 ambayo inamilikiwa na taasisi nyingine na kufanya mkoa kuwa na jumla ya misikiti 148. Ujenzi wa madrasa na msikiti unaendelea katika maeneo yote ndani ya mkoa kwa ajili ya kusogeza karibu huduma za kielimu na ibada kwa Waislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Katavi kupitia ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Katavi Sheikh Mashaka Nasr Kakulukulu tumefanikiwa kubuni na kuanzisha mradi wa ujenzi wa madrasa ya mkoa wa Katavi, ambapo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu 2026 tumekusanya jumla ya shilingi 4,012,000 tu. Pamoja na fedha hizi taslim, tunazo nondo 103 zenye ujazo wa mita cubic 16, kokoto tripu 8 na mchanga tripu 3. Mchakato wa maombi ya kibali cha ujenzi unaendelea, na hii inathibitisha kuwa BAKWATA tumekuwa na desturi ya kuzingatia na kufuata taratibu na sheria za nchi katika utendaji wa kazi zetu za kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Masheikh mkoa wa Katavi chini ya mwenyekiti wake Sheikh wa mkoa Sheikh Mashaka Nasr Kakulukulu liliandaa waraka namba 1 wa mwaka 2024 kwa mkoa mzima wa Katavi wa tarehe 24 mwezi wa 10 2024 na kupitishwa na mkutano mkuu wa mkoa tarehe 18 mwezi wa 12 2024, ambao umeanza kutumika rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 na umelenga kuimarisha mshikamano, kuleta heshima kwa viongozi wa dini katika ngazi zote za kiutawala. Na waraka huu unaendelea kuleta tija na kusaidia kubadili mitazamo hasi ya baadhi ya Waislamu na kuwa chanya ili kujenga tabia zinazokubalika katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, na tayari unatekelezwa kikamilifu katika maeneo yote ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya mkoa wa Katavi inapenda kukujulisha kuwa mpango mkakati wa miaka mitano 2021 hadi 2025 tayari umekwisha muda wake na tumeshaandaa mpango mkakati mwingine kwa miaka mitano ijayo, kwa maana kuanzia mwaka 2026 hadi 2030, na unaendelea kutekelezwa katika mkoa wote wa Katavi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika elimu tumefanikiwa kusajili shule yetu ya Kiislamu iitwayo Mufti Dr. Abubakar Zuberi Primary School kwa namba za usajili EM 21606 iliyopo katika kiwanja namba 24, 25 na 26 Kitalu G katika eneo la mtaa wa Kasimba, kata ya Mlembo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Kwa mwaka huu 2026 tumefanikiwa kusajili wanafunzi 40 wa ngazi ya awali kwa maana ya nasari, darasa la kwanza na la pili, na tunafundisha masomo ya sekula pamoja na masomo ya dini ya Kiislamu. Ujenzi wa shule hii ulianza rasmi mwaka 2022 Kuwa shule inaanza kazi mwaka 2024 na shule ilianza kufanya kazi rasmi tarehe 22 mwezi wa kwanza 2024 ikiwa na madarasa manne yaliyokamilika, madarasa manne yaliyopigwa bati, ofisi za walimu tatu, matundu ya vyoo 10 ambayo ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 90, pamoja na gari la shule lenye namba za usajili TELA 310, ambapo Mheshimiwa mgeni rasmi gari hili unaliona ukitazama kwa nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa shule utasaidia kuinua elimu, malezi na maadili katika mkoa wetu wa Katavi na kuongeza mapato katika taasisi yetu ya BAKWATA. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika huduma za afya, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Katavi kwa mwaka 2026 limepata mafanikio yafuatayo. Kwanza, kukamilisha ujenzi wa jengo la maabara katika eneo la msikiti mkuu wa Ijumaa, na mpaka sasa mradi huu umeanza kufanya kazi rasmi tarehe 12 mwezi wa 3 2025 kwa kutoa huduma ya vipimo vya maradhi mbalimbali katika mwili, na huduma hii inatolewa kwa watu wote pasipo kujali itikadi za kidini. Mbili, kupatikana kwa maeneo ya ujenzi wa vituo vya afya kwa kila wilaya, ambapo wilaya ya Mpanda ina hekari 3.5, wilaya ya Mlele inazo hekari 7 na wilaya ya Tanganyika inazo hekari 4. Tatu, tumefanya hamasa ya kujitolea damu katika misikiti mbalimbali ya mkoa wa Katavi ili kuokoa maisha ya ndugu zetu wenye uhitaji wa kuongezewa damu katika hospitali zetu ndani ya mkoa wa Katavi. Nne, baadhi ya viongozi wamefanikiwa kuhudhuria semina mbalimbali kuhusiana na masuala ya kiafya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Katavi linawahimiza Waislamu wote kushiriki vyema katika hali ya utulivu na amani na kujiepusha na vitendo vyote vinavyoashiria uvunjifu wa amani katika uchaguzi, katika kusherehekea.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.